Ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wa kwetu Yesu Kristo, na tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mfuatano wa kwanza wa tafsiri za ndoto, na tulikuwa tunaangalia tafsiri za ndoto zinazohusiana na ukiota unavalishwa. Tumejaribu kupick up vitu vichache vichache ambavyo vimekuwa common sana kwenye maisha ya watu, na leo sasa tunaanza tafsiri ya ndoto nyingine tofauti na zile ambazo zimepita. Leo tutakuwa tunaangalia tafsiri za ndoto ambazo ndani yake zimebeba uzinzi plus uasherati. Na kwa nini tunasema ndoto hizi zinakuwa zimebeba uzinzi pamoja na uasherati? Uzinzi ni inakuwa kwa wale ambao bado hawajaoa au kuolewa, lakini uasherati inakuwa ni kwa wale ambao wameoa pamoja na kuolewa. Na kwa sababu hiyo basi natamani nizungumze kidogo, kwa sababu imekuwa ni tanzi kubwa sana, imekuwa ni kitanzi kikubwa sana kwa watu walio wengi kwenye eneo la kuota ndoto za namna hii. Na kipindi mimi ninakuwa, wako watu ambao walikuwa na fikra wakidai kwamba labda ni biological activities, na inawezekana hata wewe unayenisikiliza uliwahi kuambiwa kwamba mtu anapofika kwenye bare, puberty time, wakati wa bare unapofika, inawezekana mtu anakuwa anaota ndoto za namna hiyo, anakuwa anakutana na hali za namna hiyo. Na hata mimi niliwahi kuambiwa hivyo, lakini baadaye nikaja kugundua it is spiritual matters, ni vitu vya kiroho, ni mambo ya kiroho kabisa. Na wale ambao walikuwepo kwenye darasa linalohusiana na masuala ya vyanzo vya ndoto, tulisema kuna ndoto zinatoka kwa Mungu na kuna ndoto zinatoka kwa shetani. Kwa hiyo siamini kama Mungu anaweza akakuletea ndoto unazini ama unafanya uasherati panapo ndoto. I don't think so. Na nina uhakika kwa Mungu ninayemtumikia, tunayemhubiri asubuhi, jioni, mchana na usiku, hawezi kuleta ndoto za namna hiyo. Kwa hiyo typically unapoota ndoto ndani yake zilizobeba uzinzi, uasherati, ni zao la adui mwovu Ibilisi. Na cases ziko nyingi sana. Nimekutana na wadada wengi sana ambao wanapambana na hizo ndoto, na bad enough wengine wanaota hizi ndoto wakiletewa picha ama watu wanaozini nao, kwa sababu kinachotokea ni mtu analala, anapolala anaota ndoto, kijana anakuja ama binti anakuja, then analala naye. Na bad enough picha nyingine zinazokuja sio nzuri, kwa sababu nimekutana na watu wanaota wanazini na baba zao wazazi, nimekutana na watu wanaota wanazini na kaka zao. Nimekutana na mtu mmoja, kijana mmoja, ndoto ambayo ilimsumbua kwa miaka mingi sana, yeye alikuwa anaota anazini na mama yake mzazi. Na nizungumze hapa, picha unazoziona katika ndoto za watu unaozini nao, asilimia kubwa sio wao, bali ni roho zilizovaa sura za watu. Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo, maandiko yanatuambia hata shetani waga anajibadilishaga na kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo adui anachofanya ni spiriti zinazovaa sura, zinazovaa miili ya watu unaowajua, zinakuja kulala pamoja na wewe, zinakuja kufanya hiko kinachofanya pamoja na wewe. So it's not typically hizo sura unazoziona ni kweli ni hao watu unaowajua, hapana, ni adui, na hiyo anajaribu kuleta hali ya namna hiyo ili wewe uzidi kujihukumu zaidi, au itengeneze hali ya sintofahamu, hali ya hofu ijengeke ndani yako. Na kwa sababu hiyo watu wengi kweli wamefungwa kwenye magereza. Nimekutana na watu wananiambia, mtumishi, na mwaka wa 3. Niliwahi kusoma ushuhuda mmoja kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Mtu alianza hii tabia ama hizi ndoto zilianza akiwa na umri wa miaka 13 mpaka kufika umri wa miaka 45 alipokutana na mtumishi mmoja wa Mungu na akamsaidia. Sasa fikiria 13 to 45, almost miaka 32, na anasema hajaolewa, kila mume anayekuja anamkimbia, lakini ni hivi vitu. Na nitafundisha, nitakaa hapa in detail sana, nitakaa hapa kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni eneo ambalo watu wengi wamekwamishwa, ni eneo ambalo watu wengi wamekwama na hawajui kama wamekwama. Na shida iko hapa, walio wengi walivyojikuta wameziota hizi ndoto kwa muda mrefu, kwa hiyo wamezichukua na zimekuwa sehemu za maisha ya kwao. Haiwezekani unaota ndoto unazini, unaota ndoto unafanya uasherati panapo ndoto, and you take it easy, unachukulia kawaida. Na sasa ni kama hivyo nilivyosema kwamba wengi baada ya kuota hizi ndoto kwa muda mrefu, it's come a time wameona kwamba okay, it's a part and parcel. Lakini tazama, kuna vitu vinaharibika kwenye maisha ya kwao. Na nitazungumza hapa madhara ya mwanaume kuota ndoto unazini ama unafanya uasherati panapo ndoto. Na nitazungumza madhara ya mwanamke aidha unaota unazini ama unafanya uasherati katika ndoto. Nitazungumza madhara kwa kila jinsia tofauti tofauti, nitazungumza na generally tutaona Mungu anatupeleka wapi. Lakini ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwatesa sana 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 watu. Lakini vivyo nizungumze na mtu mmoja anayenisikiliza mahali popote pale ya kwamba ndoto hizi kwa wanawake zinaambatana na vitu vingi sana. Vinaambatana na kunyonyesha. Mtu anakuwa haoti tu anafanya uzini ama anafanya uasherati panapo ndoto, lakini anaota ananyonyesha. Wengine wanaota wanajifungua, wengine wanaota wakiwa na mimba, au wengine wanaota wakiwa wako kwenye fukwe za bahari, kwa sababu roho ambazo zinashughulika sana na hizi ndoto za uzinifu pamoja na uasherati panapo ndoto, roho hizi tunaziita ni marine spirit, roho zinazotoka baharini ama sehemu zenye maji. Kwa lugha nyepesi tumezoea kuziita majini. Majini. Sasa unajua ukitamka neno majini, people they really afraid. Of course you can have, unaweza ukaogopa, lakini kama ukiwa na Mungu ndani yako uogope. Lakini tunaposema majini, majini maana yake ni roho zinazotoka panapo maji. Kiingereza imeweka vizuri kidogo, marine spirit, yani kuna roho za giza zinazotoka baharini. Wale wasomaji wazuri wa kitabu cha Daniel wanaweza wakaelewa. Kuna mahali Daniel alisema nami nikaona viumbe vinne vya kutisha vikitoka kwenye bahari vikija kwenye nchi kavu. Kwa hiyo roho hizi za uzinifu na uasherati ziko very associated, zina uhusiano mkubwa na roho ambazo zina operate kutoka kwenye maji. Niliwahi kufundisha somo moja mahali fulani nikasema Six Kingdoms of the Devil. Shetani ana falme zake sita. Kuna maeneo sita yako kwenye huu ulimwengu shetani ameyatumia kama deposition of his power, maeneo ambayo amehifadhi nguvu za kwake. Mojawapo ya eneo ndio tunazungumza eneo la sehemu za maji, na ndio maana fuatilia vizuri, hata matambiko mengi yanafanyika wapi? Kwenye bahari, kwenye mito, kwenye maziwa, sehemu popote penye existence of water, sehemu yoyote kwenye existence of water pana attract nguvu za giza kufanyika hapo. Ndio maana unaona matambiko yanafanyika huko. Mtu akitaka kuondoa gundu, kwa mfano wale ambao tunaishi Dar es Salaam, mnaweza mkawa mashuhuda wakubwa sana. Watu wanaendaga baharini, wanajipanga mstari, wanaingia, anazamishwa, anatolewa, anazamishwa, anatolewa, wakiwa wanasema kwamba wanaondoa gundu, wanaondoa nuksi, wanaondoa balaa, wanaondoa mikosi. From where? From baharini. Na wanakuwa na mganga pembeni ama mshirikina anayedili na vile vitu, anawaelekeza na wanafanya hivyo vitu. Lakini wengine wamesadiki hata kubeba maji ya bahari kupeleka majumbani mwao, wakidai kwamba yale maji wakiwa wananawa asubuhi yana uwezo wa kuondoa nuksi. Sasa hao ni watu wanaoamini kwenye nguvu za giza. Ndio maana anajaribu kukuonyesha kwamba there is a correlation, kuna uhusiano mkubwa sana baina ya maroho ya uzinifu na uasherati katika ndoto na hizi roho ambazo zinatoka katika bahari ama sehemu zenye maji. Ndio maana tukaziita marine spirit. Kwa hiyo tutaongea mambo mengi sana hapa na utajifunza vitu vingi sana kutokea hapa. Nitazungumza madhara ya mwanamke kuota anazini, anafanya uasherati katika ndoto. Lakini vivyo nitazungumza madhara ya mwanaume kuota anazini ama anafanya uasherati katika ndoto. Lakini nitaeleza kibiblia na ni namna gani ama ni jinsi gani ambavyo mtu anaweza anapoota ndoto za uzinifu ama za uasherati, kitu gani kinatokea katika ulimwengu wa kiroho, jambo gani linatokea katika ulimwengu wa kiroho, na linaleta madhara gani katika ulimwengu wa damu na nyama, na maana yake ni nini unapoota unazini, unapoota unafanya uasherati katika ndoto. What do we mean? Biblia ina mengi ya kusema katika hilo eneo and I will show you. So nimejaribu tu kukupa tu introduction fupi, lakini nitarudi hapa sasa kukueleza madhara. Nitakueleza madhara kwanza ambayo mwanamke anayapata akiwa anaota hizi ndoto, alafu nitakueleza madhara mwanaume anayopata akiwa anaota hizi ndoto, alafu baada ya hapo nitakuonyesha tafsiri sasa ukiwa unaota hizi ndoto nini kiko nyuma yake, na baada ya hapo tutaangalia how did we get out, tunatoka vipi, tunapata vipi suluhu ya sisi kutoka kwenye ndoto za namna hii. Yote katika yote, hatuzungumzi haya mambo kukuogopesha, wala hatuzungumzi haya mambo kukutia hofu. Mimi waga ninaamini kuna kitu kinaitwa nguvu ya kujua. Kuna vitu vingine havitoki kwa sababu umeomba, lakini kuna vitu vingine vinatoka kwa sababu Kuna aina ya ufahamu umeumiliki. Na ndio maana kwangu mimi ninaamini kuna aina nyingi za deliverance. Kuna watu wanaotapishwa, kuna watu wanaotoa miayo, kuna aina nyingi. There is a several kind of deliverance, but to me my number one deliverance is deliverance of mindset. Ukombozi wa fikra za kwako. Ukipata a right information ambayo ikakuletea a right understanding, ambayo baada ya kuapply hiyo right understanding ikakuletea wisdom, hekima ya kimaisha, ninaamini unavuka mahali pakubwa sana. Ndio maana Biblia inasema watu wangu hawaangamii kwa sababu hawaombi ama hawafungi. People they praying and fasting. Lakini what matter the most is what do you know? Nini unajua? Na maana Biblia inazungumza, imeonekana kwamba wana wa nuru, wana wa giza wana maarifa mengi sana kuliko wana wa nuru. So kitakachomfanya mtu aendelee kukaa gizani ni kwa kutokujua kwake, lakini kitakachomfanya mtu aweze kuendelea kukaa nuruni ni kwenye kile anachokifahamu, kwenye kile anachokijua, kitamfanya yeye aendelee kuwa mahali salama zaidi. Na ndio maana usikii Yesu akiwaombea wanafunzi wake kwamba nakemea mapepo yatoke ndani yenu, nakemea nguvu za giza zitoke ndani yenu. Sina maana kwamba sio muhimu vitu hivyo, lakini kitu cha kwanza Yesu anawaombea wanafunzi wake, anasema nawaombea mfunuliwe akili zenu mpate kuelewa na maandiko. Yesu alijua kama kuna deliverance kubwa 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 ni mtu kufunuliwa ufahamu na akili ya kwake, akapata ufahamu mpya. Na maana Paulo anazungumza, anasema nalipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto, nalinena kama mtoto, nalisema kama mtoto. Anasema sasa nimekuwa, nimeyabatilisha mawazo ya kitoto. Anaposema sasa nimekuwa, maana yake kuna aina ya ufahamu umeingia ndani yake. Kuna understanding fulani imeingia ndani yake ambayo sasa inambadilisha hata namna anavyoongea, namna anavyosema, namna anavyoyaona mambo. Na ndio maana kule kwenye Ibrania anasema kuna kipindi mtu anakutumia maziwa, lakini kuna baadaye watu wanaanza kutumia vyakula vigumu kama mahindi, makande, vyakula vigumu ambavyo vinakupasa utafune. Kwa hiyo kwa nini tumekuja na ndoto hizi za uzinzi na uasherati panapo ndoto? Ni kwa sababu tunatamani tutoe maarifa kwanza. Watu wengi watatamani tu niombee mtumishi, niombee mtumishi, niombee tu mtumishi. Of course, mtumishi ama mimi naweza nikaomba kwa ajili ya kwako, lakini gundua maombi kuna mahali yatakupeleka, lakini maarifa kuna mahali yatakupeleka zaidi. By the way, mi huwaga nawaambiaga watu siku zote, nguvu ya kuomba kwako, nguvu ya maombi ya kwako haijafungwa kwenye sauti, haijafungwa kwenye wingi wa maneno, lakini nguvu ya maombi ya kwako imefungwa kwenye aina ya maarifa unayoyatumia wakati unaomba. Katika tafsiri nyingine, if you need to have a powerful prayer, you should have a full of understanding. Kama unahitaji kuwa na maombi yenye nguvu, mara zote utahitaji kuwa na ufahamu wenye nguvu. Basi Bwana Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya ndoto hizi za uzinifu pamoja na uasherati, na baada ya hapo tutarudi kuendelea na sehemu yetu ya pili. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, share with your friends. Kama unatamani tuweze kuomba kwa ajili ya kwako, tutoe ushauri kwa ajili ya kwako, please over please put your comment over there, na namba ziko hapo chini, unaweza ukapiga kwa WhatsApp ama kwa normal calls, na tutakusaidia, na Mungu akubariki sana.